Ni alama na kimsingi ni kwamba tunataka tuwakilishe kile ambacho wananchi wanataka wakione. Mtazamo wa gari umeshawakilisha wananchi pamoja na GSM. Lakini ukiangalia hicho kitu kiko pale mbele. Huyu ni top scorer wa Yanga, Fiston
Mayele.
Mayele. Huyu tumemweka kama ishara kwamba bado ni mpambanaji. Tunaenda kwenye msimu mwingine atakaopambana zaidi na msimu uliopita. Nini kitafanyika? Subiri we uone. Mwananchi yoyote kupitia chombo hiki cha habari, na nikuombe mwandishi wa habari, waambie watu hii Yanga si ya polepole. Hii Yanga bana, nimesema toka awali kuna mtu atapigwa 5, 6, 7. Na usishangae kuona Yanga huwa inaanzishwa away kila msimu wa ligi unaanza. Wewe kama kuna kumbukumbu zako angalia kila msimu unapoanza Yanga anaanzishwa away, na kule away anachukua pointi zake. Kwa hiyo tunaenda tena kuanza kuchukua pointi zetu away ili kuanza kujijenga kwa ajili ya kuchukua tena makombe yetu matatu. Na kesho kutwa tutaanza na ile ngao ya hisani kama kawaida. Kama kawaida.
Bwana mnyama.
Bwana, Sawa, sawa.
Mnyama katoka Ismailia.
Angalia walivyorudi, angalia walivyoenda. Sitaki kuwaongelea sana, ila angalia walivyoenda, alafu angalia walivyorudi. Alafu leo hii watu kwenye season wanakuambia tutamtangaza mtu, alafu unaenda kukutana na Yanga tarehe 13 huko kwenye akili ya kumtangaza mchezaji. Bana, hivi unajua mpira rafiki yangu. Hebu tuache siasa za mpira na tufanye mpira ya. Mimi nishukuru TFF kwa sababu nimeona ratiba yao kama imekaa vizuri. Sisemi Yanga kuanzia away kwamba naponda, no. Nimewakumbusha wanachama wenzangu hasa wa klabu ya Yanga kwamba Yanga tumezoea kuanza pembeni. Niwaombe viongozi wenzangu wa matawi, tushirikiane na viongozi makao makuu, tutaifikisha Yanga sehemu tunayotaka. Hivi unajua siri? Yanga kile inakoenda sehemu, viongozi wa makao yale ndio wanaipokea timu na wanafanya mambo Yes.
kwenye timu yao.
Hatupati shida.